Ya kumsahau Mungu, madhara ya kumsahau Mungu, na ni nini ambacho kinaleta mwanadamu amsahau Mungu. Praise the Lord. Nataka uelewe ya kwamba ni jambo baya katika maisha ya mwanadamu anapoishi chini ya jua, ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, aliyeumbwa na lengo la kumtukuza Mungu katika maisha yake, alafu ifike kipindi mwanadamu amsahau Mungu ambaye ni muumba wake. Biblia inaonyesha madhara ya watu ama mtu ambaye alimsahau Mungu kwa kile kipindi ama kwa ile nafasi Mungu alimweka. Na ndiyo maana kanisa tunastahili kuelewa majira tunayoishi. Wakristo ama wanadamu wengi wameacha mambo ya Mungu, wamesahau Mungu kwa maisha yao, wamesahau Mungu kwa miili yao, wamesahau Mungu hata kwa mapato yao. Wakaangalia maisha yao wakayaona ya faida zaidi kuliko Mungu aliyowaumba. Lakini nataka nilete tahadharisho ya kwamba kunayo madhara ya wewe Mungu anayekuinua, Mungu aliyekutoa chini na ukaenda juu, Mungu aliyekuokota ukiwa hauna maana, na leo hii una maana na unasahau Mungu kwa maisha yako. Mungu ambaye uliyemwomba usipokuwa na kazi na ukapewa kazi na imefika masaa unasahau Mungu kwa maisha yako. Mungu ambaye ulimlilia ukiwa katika shida na akakutoa katika ile shida, na leo unamsahau Mungu ambaye ulimwita ukiwa chini, akanyosha mkono akakuinua mpaka juu. Leo unamsahau. Mpendwa, kunayo madhara. Mungu hatakuacha uende hivi hivi, bali kunayo madhara ambayo yataambatana na maisha ya mtu kama huyo. Nataka uelewe ya kwamba chochote mwanadamu alichonacho hana uwezo akikipata, ila ni Mungu amemsaidia akipate. Kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 27. Yohana 3 mstari wa 27. Tengeneza hiyo kelele kelele hiyo. Biblia inasema hivi: Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Hawezi mtu kupewa neno lolote, hawezi kuwa na jambo lolote pasipo amepewa kutoka mbinguni. Hii inanifundisha ya kwamba chochote nilicho nacho na chochote ambacho nitakipata kinatokana na Mungu. Hii inakufahamisha ya kwamba maisha yako, yale ambayo ulionayo, kazi unayoifanya, huduma unayoifanya, ni Mungu alikuwezesha kuipata. Haleluya! Na kama ni Mungu alikuwezesha, unastahili utie hofu ndani yako, ujue kama haya maisha ninayoishi yametokana na Mungu, hii kazi niliyonayo imetokana na Mungu, biashara ninayofanya, mali niliyonazo, nyumba ninayojenga ama ninaijenga, nimetokana na Mungu. Je, huyo Mungu aliyenipatia anaweza kuniongezea ama anaweza kunipunguza? Praise the Lord. Anaweza kunipatia ama anaweza kuninyima. Na ndio maana Yohana anasema chochote mwanadamu Nacho kimetokana na Mungu. Pumzi ninayovuta imetokana na Mungu. Nguo ninazovaa zimetokana na Mungu. Chakula ninachokula kimetokana na Mungu. Maisha ninayoishi ni Mungu amenipatia. Kama ninaishi kwa raha ni Mungu amenipatia. Kama ninaishi nikiwa na amani, ninaishi nikiwa juu, nilikuwa chini lakini leo niko juu, ni Mungu amenipatia. Haleluya. Yohana akatuambia ili tuwe na ufahamu, whatever anyone has, it is from God, not from man, not from people. It is from God. It is not by your experience. Si kwa sababu ya ushujaa wako, si kwa sababu ya nguvu zako. It is from God. And if it is from God, I must honor God for everything that I have. I must honor God. Lazima nimheshimu Mungu. Lazima nitambue Mungu ndiye anayepeana. Psalms chapter 50 verse 22. Sikia madhara ya kwanza. Psalms chapter 50 verse 22. Leo nataka niongee tu, nikishamaliza tuombe. Wale waliosahau Mungu wasamehewe, warudi kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Psalms 50 verse 22. Biblia inasema kwamba yafahamuni hayo nyinyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Yafahamuni hayo nyinyi mliomsahau Mungu, nisije nikawararua, msipatikane mtu tena wa kuwaponya. Inamaanisha Mungu anapochukua hatua ya kwanza kukuadhibu, hakuna mwanadamu anaweza kukubadilisha. Na ndio maana anasema wale waliomsahau Mungu, Mungu huchukua hatua ya kuwararua. Hebu niambie, mwanadamu akiwa na mali alafu amsahau Mungu, Mungu achukue hatua ya kurarua ile mali, ni nani atakayerudisha hiyo mali? Hebu niambie, mwanadamu akiwa mzima asahau Mungu na uzima wake, na Mungu aamue kurarua uzima wake, ni nani atakayerudisha ule uzima? Na ndio maana anatoa onyo, anasema fahamuni nyinyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararua, nisije nikaje nikawararua ili mkakosa mtu ambaye anaweza akawasaidia. Never forget about God. Mahali Mungu alikutoa ni wapi? Ni mahali nini Mungu alikutendea? Wakati ulipokuwa unaomba ukiwa chini, leo uko juu, ni nani alikutoa hapo chini? Kuna mtu huwa unasumbuliwa na tumbo hapa. Naisikia hiyo pain kwangu. Imekuja ikaisha, nikamwambia Mungu kama hiyo sauti yako inasema irudi tena. Sasa naisikia. Kuna mtu tumbo huwa inakusumbua hapa. Nani huyo? Mungu anaenda kukuponya sasa hivi. Unasikia kama kuvutwa. Nimeisikia. Nikasikia sauti imeniambia kuna mtu anasikia hivi kama vile unavyosikia. Nikanyamaza, nikamwambia Mungu ilipoisha, nikamwambia Mungu kama ni wewe irudi tena. Ikarudi tena. Mungu anaenda kuwaponya katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na kwangu imeisha. Mungu anaenda kuwaponya. Haleluya. Sasa Mungu amekubariki, Mungu amekuinua. Wakati ulipokuwa chini ulimjua. Wakati ulipokuwa na maisha ya kubambanya ulikuwa pamoja na Mungu. Lakini sasa Mungu amekukumbuka, unamsahau. Wakati ulipokuwa na kilio, maisha yako yalikuwa ni kutafuta uso wa Bwana. Lakini leo uko juu, umemsahau Mungu. Biblia inasema kwamba mtu yule huraruliwa, na akishararuliwa hakuna mtu ambaye anaweza akamregesha pasipo Mungu mwenyewe. Na ndio maana wanadamu katika ndani ya kanisa wengi wao Walipokuwa chini walitembea na Mungu, walikaa na Mungu, walijawa na hofu ya Mungu, walimwita Mungu, waliishi kumhitaji Mungu. Siku ile walipoondoka katika ile nafasi, waliacha habari za Mungu, wakaanza kuyafanya mambo yao. Na ndio maana mtu hawezi akakaa sana, na ndio maana mtu baraka zake haziwezi kuishi sana, zinamea mabawa na zinaondoka. Haleluya. Mtu hawezi kushuhudia maisha yake kwa ule umbali alioanzia na ule umbali yuko, bali anashuhudia nilikuwako hivi, lakini leo hayuko vile alikuwako. Why? Kwa sababu alipoanza alianza na Mungu, lakini mahali alipofika alienda akamsahau Mungu, Mungu akamrarua. Alipokuwa hana nyumba, alikuwa anakodisha nyumba. Wakati analala kwa blanketi ama analalia maton box, alikuwa akosi mkesha. Siku ile alinunua kitanda na mattress ya 6x6, kesha hapatikani. Lakini Bwana alipovunja anga ya maboksi, leo hii kwa mattress haonekani kwa Mungu tena, amemsahau Mungu. Na ndio maana maisha ya watu wengi yanaenda mark time, yanapanda yanashuka. In the ministry mtu anainuka anashuka, maana alipokuwa hana pesa alikuwa anatafuta Mungu sana, lakini pesa ilipoingia ilimchanganya, ikampatia raundi nyingi, kila masafari yakamea bila misingi. Alipokuwa anatembea na miguu alikuwa anapatikana kanisani. Alipobarikiwa hata na katuktuk ama na pikipiki ama na gari, leo hii kuja kanisani ni bahati. Kila saa yuko ziara zisizo na mpangilio, anazunguka kila maeneo, anashindana na shetani vile anavyozunguka, mpaka Mungu akamuuliza umetoka wapi? Akasema nilikuwa nazunguka zunguka huko na huko. Mpaka akaulizwa umenionea mtu wangu ambaye ni Yakobo. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anazunguka mpaka anaulizwa na Mungu, je, umenionea? Kuna watu walipokuwa na Mungu mwanzo wakiwa chini walikuwa wanaongea habari za Mungu, lakini leo hii walipobarikiwa hawana mambo ya Mungu tena, wanajua habari za watu. Kuna mtu jambo likitokea tu hapa Malindi, muulize, atakwambia. Ajali ikitokea mtu auawe, enda kwake umuulize, kuna fulani ameuliwa, umesikia? Eh, nimesikia. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa na Mungu, alikuwa na habari za Mungu, lakini alipoacha Mungu ana habari za watu. Yale mabaya yanayotendeka Malindi namba moja kuyasikia, na achukui jukumu la kuyashughulikia kwa maombi, anayaongea. Praise the Lord. Praise the Lord. Angalia mtu mmoja anaitwa Nebukadneza, Danieli mstari wa 4. Danieli mlango wa 4 mstari wa 28. Nitasoma hapo. Danieli mlango wa 4 mstari wa 28. Biblia inasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu si Babeli mkubwa niliyojenga mimi, uwe nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ikatoka kutoka mbinguni, ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno hayo uliyomwambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utajilisha majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye aliyemiliki katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa amtakaye awe yote. Praise the Lord. Angalia historia ya Nebukadneza. Nebukadneza, he was a king of Babylon. Mungu alimuinua Nebukadneza akampatia ufahari, Akamjengea, akampatia maarifa ya kujenga, akajenga jengo la kifalme ambalo kwa miezi 12 alikuwa anazungukia ndani na hapati hata kuboeka, haboeki kwa sababu jengo lile limejengwa na Mungu mwenyewe. Ni Mungu amepatiana elimu lijengwe. Kwa hivyo palikuwa na furaha for 12 months. Niambie, mwaka mzima Nebukadneza haendi taifa lingine, anazungukia hapo mahali kumejengwa. Akaona vile kulivyo, akafurahia moyoni mwake, akasimama akajiambia, jengo hili nimelijenga kwa nguvu zangu ili liwe falme ya enzi yangu. Mungu alipotazama akakasirika, akaona ya kwamba Nebukadneza ambapo alipokuwa chini hakuwa mfalme, alinijua, lakini sasa nimemuinua, nimempandisha, amesahau ya kwamba mimi ndiye niliyemuinua na amejipatia utukufu yeye. Wakati unapokuwa unasahau Mungu, unachukua glory ya Mungu, unaanza kuitumikia, unaanza kuiweka kwako. Mungu akatazama akasema, kuanzia leo umekataliwa na wanadamu, hautakaa katikati ya wanadamu, utaishi msituni na chakula chako kitakuwa ni majani. Nebukadneza, ukiendelea kusoma, alimea makucha kama mnyama na nywele mwili mzima zilimea. Alikuwa anajilisha na nyasi. Just imagine somebody who was a king, after kumkataa Mungu, Mungu akamshusha chini. Je, Mungu yule aliyetembea wakati wa Nebukadneza, huyo Mungu pia anatembea leo? Praise the Lord. If you forget God, ukisahau Mungu kwa maisha yako, mahali amekutoa, angalia ni wapi Mungu alikutoa. Mwanadamu, angalia ni wapi Mungu alikutoa. Pale ulipokuwa chini, ulikuwa unatembea vipi? Ulikuwa unaishi maisha gani? Ni wapi ulipokuwa unaishi? Leo hii umsahau Mungu. Ni wapi ulikuwa unatembea? Leo hii umsahau Mungu. Angalia matatizo uliyokuwa nayo. Hata kula kwako inaweza kuwa ilikuwa ni shida, kuvaa kwako ilikuwa ni shida, kusafiri kwako, ukipanga safari hata kwenda Mombasa mpaka uipange labda siku wiki kama 3 zijazo, ukipanga unabambanya fare. Lakini leo ukitaka kwenda Mombasa you can go anytime. Alafu leo hii umemsahau Mungu. Maisha yako yalipokuwa chini ulikuwa na Mungu. Je, sasa uko wapi? Unaenda na ile level? Upendo ule wa Mungu ndio ule ule uko nao? Mwili wako unamwabudu Mungu vile uko unamwabudu Mungu? Maisha yako yanamwabudu Mungu? Ahadi ulizokuwa unamwekea Mungu ndio hizo unazifanya, unazitimiza, ama umemsahau? Maana kuna watu wanamwahidi Mungu wakati wakiwa chini. Kumbuka Ana alipokuwa tasa alimwambia God, when you give me a son, I will offer him as a sacrifice in your altar so that he can serve you forever. Ana alipokumbukwa na Mungu, alipopanda juu hakusahau ile nadhiri. Alimwambia Mungu, hivi ndivyo nilikuahidi na kwa hivyo nimeachilia hii dhabihu. Mungu akamuinua tena Ana. Kwa nini watu wengi hatuinuliwi? Ni kwa sababu tunapoweka nadhiri kwa Mungu, tunapomwambia Mungu ukituinua hatutaacha kutembea na wewe, lakini siku ile umeinuliwa unasahau kutembea na Mungu, na Mungu naye anaachana na wewe. Ni wangapi walianza na Mungu leo hii wako wapi? Angalia maisha yako kwanza. Wacha angalia watu wengi, we jiangalie wewe. Ulipoanza na Mungu ndivyo hivyo ulivyo. Ule upendo wa kwanza ndio huo unaotembea nao. Vile ulivyokuwa unaongea ukiwa mchanga katika roho, ndivyo hivyo unaongea mchanga katika ulimwengu huu. Majukumu uliyopewa wakati haujapewa majukumu ulikuwa na bidii, lakini majukumu yalipokuwa kwako leo hii umesahau, maana ulishazoea. Unajulikana kwamba okay, I'm a leader, it's okay. Pastor knows that I'm a leader. Even God knows me I'm a leader. So he cannot do me anything. Nani alikwambia? When you forget what you are doing to God, ukisahau majukumu ya Mungu kwa maisha yako, Mungu anakurarua. Na Mungu akikurarua hakuna mtu atakuinua tena. Nebukadneza alimsahau Mungu, akaanza kujigamba. Maana kitu ambacho kinafanya ili Mungu msahau, jambo la kwanza huwa ni pride. Pride comes before a fall. Kiburi kikishaingia kwako, mwanadamu akiingiwa na kiburi anaanza kuona yale ambayo anayafanya ni yeye anafanya, si Mungu alifanya.
Maisha anayoishi, kazi anayoifanya, anaona ni yeye. Na ndio maana anaweza kusahau Mungu hata kwa kazi yake. Hawezi kumkumbuka Mungu hata in his entire, hawezi kumkumbuka Mungu hata katika matoleo yake. Kwa nini? Maana ana pride ya kwamba it's God, it's me who I'm selling. Ni mimi nilifungua biashara na mimi na bidii yangu. Ni vile naraukaga na ndio maana nimeifanikisha. Kuna watu wanarauka na hawafanikiwi. Kuna watu wanakesha na hawafanikiwi. Wewe unaweza kuwa unaingia kwa biashara saa 2 na saa 10 umefunga, unatoka na kibunda cha pesa, unaweka nyingine kwa benki na nyingine unaitumia na hautingishiki, stoki yako haijapungua, bado imejaa. Na hautaki kumheshimu Mungu, hautaki kumwambia Mungu ni asante, hautaki kumkumbuka Mungu. Wakati kidole cha Mungu kikinyoshwa, utatafuta mganga aliyekuroga na utamkosa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Pride ikishaingia kwa mwanadamu hajali hata kuongea kwake, hawezi kumjali Mungu tena. Na ndivyo roho ya kiburi ilipomwingia Nebukadneza, akaona kwamba mimi ndiye mfalme na jengo hili nimelijenga kwa faida yangu na ni enzi yangu, nitakaa ni starehe. Kumbuka mkulima mmoja, maandiko inasema akalima, akaweka ghala zikajaa, akaenda akaketi akasema, lasa natulia, nafsi yangu ikule na kunywa, maana nimeshajaza ghala. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, haujui leo roho yako usiku inahitajika. Yule mtu akaaga dunia, akaacha maghala yote. Kwa maana gani? Kwa sababu hakutukuza Mungu kwa ile mali, alijiona yeye ndo anaweza. Never forget about God. God is the source of your blessing. If you want your blessing to go far, remember about God. Ukitaka baraka zako ziinuke, mkumbuke Mungu tangu mlipoanza mpaka mnapotembea. Inua Mungu katika kila kitu unachofanya. Haleluya. Hata kama ni huduma, pride inafanya watu wanaanguka. Maana pride ni kama mtu ambaye hajapiga mswaki, hajielewi kama ananuka mdomo, lakini akipita kwa watu, watu wanakunja mapua. Unashangaa kwani kuna shida gani? Yeye anaongea tu, ako ya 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 ya. Na watu wanashangaa wanakunja mapua. Kumbe haukupiga mswaki. Kitambo uje ujue hujapiga mswaki ni too late. Imesambazwa kwa kila mmoja. Sasa spirit of pride. Kiburi kikianza kwako uje haujijuagi. Wengine wanaokuona ndo wanakujua. Yale maneno unaongeaga madogo madogo. Ni lazima tuende, ni lazima nisafiri. Lazima tuje. How do you know utafika huko hiyo siku ndo uende? Yaani you can command God ufike mahali ambapo hataki kwenda. Kama si mimi ila kitu isingetendeka. Nani alisema kama si wewe? Kwanza hata ni wewe ndio umefanya hata ikutendeka vizuri vile ingekuwa. Pride inakushusha. Akasimama Nebukadneza akabadilisha sauti. Aha, falme hii nimejenga ni yangu. Jenga jumba kubwa. Nimejenga limepambika. Enzi yangu. Hakuna mfalme kama mimi. Mungu akamwambia maneno ulinena, kuanzia leo umekataliwa na mwanadamu. Na utakaa hapo, utaishi msituni. Utajilisha na manyasi. King. Hebu niambie, king alikuwa anakula nini? King alikuwa anakaa vipi katika palace yake? Lakini Mungu amemshusha mpaka aende kukaa na mbuzi msituni. Hata si mbuzi. Pride ikiingia kwa imbaji ama kwa mtu yoyote, huo inamea roho nyingine inaitwa arrogance. Arrogance ni roho inakufanya wewe unajiona kwamba you are special. There is none like you. It's the you who you, wewe ndio unafanyaga vizuri kuliko wengine. Sawa waimbaji? Pride ikiwa kweli, roho ya arrogance ya kujiona special. Kama wale saa zingine nikipanda kwa madhabahu wale wanapanda walibaki. Labda unajiona special vile unabaki pastor. Nani amekwambia wewe ni special? Hakuna special hapo. Usione special kabisa. Hakuna special. Kila mtu yuko sawa. Maana unaweza ukabadilisha hata mwendo. Unasema mimi ndo nabaki pastor. Nani alikwambia ndo nabaki pastor? Ni neema tu. Hata unaweza ukaondoka pia wengine wakainuka. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Praise the Lord. Watu wanajiona kwamba yeye bila yeye haiwezekani. Asipokuwa katika ule mkutano basi nothing can happen. Ushauri wangu ndio ushauri wa maana. Pride.
Inaleta arrogance. Mtu anataka, anajiona is the best. Is the best preacher in town. Is the best member in the church. Is the best leader. Is the best person. Yeye ndo akiongoza watu wanarukaga staili nzuri, lakini wengine wakiongoza wanaendaga miguu inaenda ovyo ovyo. You are forgetting about God. Maana hiyo design ya kuchanganya changanya miguu imetokana na Mungu. Kama si Mungu hata miguu yako ingejua kuchanganya. Kama si Mungu sauti yako isingekuwa hivyo. Kama si Mungu singeweza kusimama hapa nihubiri. Kama si Mungu, Mungu angekupatia kibali uingie kanisani leo. It is God. Never forget about God. Praise the Lord. Na ili usahau Mungu, ukianza kubadilisha menendo yako, ujue kwamba roho ya kiburi kitu cha kwanza imekuingia. Pride ishaingia. Na ndio maana unamwambia Mungu, I can do without you. Mungu anasema usifanye hivi, wewe unafanya kwa sababu unajua wewe ni Mungu alikuita na amekuweka hiyo position. Nani anakuambia Mungu hana hasara? Anasema msiponiimbia nitainua mawe. God can use even stones. God can use even a donkey to speak. Balaamu alijiona ya kwamba yeye ni nabii, hakuna nabii mwingine anaweza akaongeleshwa na Mungu. Lakini siku hiyo kondoo, punda ndo aliongeleshwa. Punda, mtu ambaye hata hana Roho Mtakatifu. Wewe uliona punda akiomba? Uliona punda akiwa na Roho Mtakatifu? Lakini siku hiyo alimuona Mungu. Akaongea na Mungu akamwambia, hii njia niko hapa na ukipita na kupiga na upanga. Punda akabakia nyuma. Alipochapwa na Balaamu, punda akalala chini. Kwa sababu gani? Amemuona Mungu. Na Balaamu yuko hapo nabii na haoni Mungu. Don't joke with God. Mungu akikupatia majukumu, akikuinua, usichezee hiyo nafasi. Usimsahau, mtumikie Mungu vile inavyostahili. Wache mizaa, kwa sababu mizaa ndio inafanya watu wengi wanafeli katika maisha yao. Wanaishi maisha ya kung'ang'ana. Basi anaweza kuja na ujumbe wa baraka ambao utakuunganisha na baraka zako, lakini kwa sababu ya mizaa unabakia vile ulivyo. Siamini ni hubiria watu miezi misita alafu ubakie vile ulivyo. Ni kumaanisha hutaki kubadilika. Kama pasta wako atakuwa anabarikiwa na wewe ubarikiwe, basi una kasoro. Kwa nini usibarikiwe? Na pasta wako anabarikiwa na wengine wanabarikiwa. Hili neno na ubiri, kuna watu watalipokea na litakuwa faida kwao, na kuna watu wako hapa hapa lakini hata hawafaidi. Ni sawa na mwalimu darasani. Mwalimu akifundisha wanafunzi wake wote huwa pale, lakini akitoa mtihani kuna wengine watapata sufuri. Kwa nini? Kwani hawakuwa darasani? Kwa sababu walikuwa pale kiwiliwili, walikuwa tu pasa atamaliza saa, mwalimu huyu hii subject ya maths siipendi, atatoka saa ngapi? Na kuna mwingine alikuwa attentive, anasikia vile mwalimu anasema 1 plus 1 anasema 2, lakini wewe uko pale hata hujielewi. Ndio maana mtihani ukija unapita. Pasa anapohubiri Mungu anamuongelesha kwa sababu ya maisha yako. Na wewe ambaye unasikia maisha yako yanabadilika, wewe ambaye hausikii unabakia hivyo hivyo kung'ang'ana, mwisho unabakia kwenda huku na huku mpaka unaenda kwa mizimu, kwa sababu hautaki kubadilika kupitia lile neno. Umesahau Mungu ndiye aliyekupatia uhai. Praise the Lord. Roho ya ignorance, roho ya kiburi ikakuingia, ukajiona kwamba wewe ni special. Sipendi hiyo mtu kujipenda special. Hadi basi nimekuja uniombee maombi special. Hakuna maombi special. Maombi ni maombi yote. Kama unataka maombi, maombi ni maombi. Hakuna maombi special hapa. Lakini mimi nina maombi special. Kwani yako ni nani wewe? Wewe umetoka mbinguni kwa miguu. Ndio tukuombee special. Hiyo ni pride spirit. Ati hitaji langu ni special. Ndio maana ni lako, alitokagi kwako. Maana ni lako. Litaondolewa vipi na ni lako? Maana ni special. Praise the Lord. Ni kwa sababu tumemsahau Mungu. The day we'll never forget about God, our life will be changed. Maisha yetu yatabadilika. Roho ya pride haitakuwa kwetu. Na ndio maana Deuteronomy chapter 8 verse 18 inasema mkumbukeni Bwana Mungu wenu. Kwa nini Biblia inasema hivi? Mkumbukeni Bwana Mungu wenu. Sikia Deuteronomy vile inaongea. Chapter 8 verse 18. Chapter 8 verse 18.